بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiwa katika fani ya fiqhi na tukiwa tunaangalia mada ambazo zinafundishwa katika kidato cha nne. Katika moja ya mada ambayo tutaendelea nayo leo ni mgawanyo wa makosa. Kumbuka tunazungumzia makosa ambayo yanaweza kufikishwa mahakamani. Aina ya kwanza ya makosa ni makosa ya hudud, na aina ya pili ya makosa ni makosa ya kisas, na aina ya tatu ya makosa ni makosa ya taazir. Kwa hiyo tutaanza kufafanua baadhi ya makosa ambayo ni makosa ya hudud. Nini maana ya makosa ya hudud? Makosa ya hududi ni yale ambayo yamekatazwa na Allah katika Qur'ani au katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hukumu zake zikatajwa wazi katika Qur'ani au katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa makosa ya hudud, kwanza ni kuritadi au ridda. Ridda maana yake ni kukanusha Uislamu kwa maneno au kwa kukataa Uislamu kwa vitendo. Mtu wa namna hii hupewa muda wa kutubia kosa lake, na ukipita muda huo basi adhabu yake ni kuuliwa. Haya yameelezwa katika sura ya 9 aya ya 5. Kwa hiyo ridda ni jambo ambalo lina hukumu yake, limeelezwa katika Qur'ani. Aina ya pili ya makosa ya hududi ni uasi au baghi. Baghi ni uasi dhidi ya kiongozi halali wa Kiislamu. Uasi huo unaweza kuwa hauna msingi wowote au unaweza kuwa umeegemezwa katika kipengele fulani maalum ambacho hawa wapingaji wamekitegemea katika uasi wao. Sasa uasi, utaratibu wake wa kushughulikia ni kama ifuatavyo. Kiongozi wa Kiislamu anatakiwa anasihiane nao juu ya huo uasi wao na ayajue madai yao ili ipatikane suluhu. Wakikataa hawa waasi, ana haki ya kupigana nao. La, ikiwa yeye ndiye aliyekosea, basi yeye ndiye muasi na wale watu hawatachukuliwa hatua, yani hawataadhibiwa kwa namna yoyote. Hiyo imebainishwa katika sura 49 aya ya 9. Mwenyezi Mungu anasema likitokea makundi mawili yanapingana juu ya jambo fulani, basi lile kundi moja linasihiwa, likikataa lipigwe vita, wakikubali basi hao ni ndugu zenu, mpate fanyie suluhu hapo. Hiyo ni kuhusiana na mambo ya uasi. Hilo tunasema ni kosa la hududi. Kosa jingine la hudud ni wizi. Mwenyezi Mungu anaainisha katika Qur'ani sura ya 5 aya 38 kwamba na mwizi mwanaume na mwizi mwanamke ikateni mikono yao malipo ya yale walio yachuma. Ndiyo adhabu itokayo kwa Allah. Allah ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwamba pamoja na adhabu hiyo kutolewa, baadhi ya watu wanakunja mpaka uso wakisikia adhabu hiyo imetolewa. Mwenyezi Mungu anasema yeye ana nguvu, na pili yeye Mwenyezi Mungu ana hekima. Hii sura ya 5 aya 38. Lakini ukitazama masharti ya kukatwa mkono, na huu mkono wenyewe mara nyingi unakuwa ni ule mkono wa kulia. Kwanza awe amekusudia kuchukua mali ya wizi pasi na idhini ya mwenyewe, yani ichunguzwe ionekane huyu mtu alitaka kuchukua mali ya hiyo pasi na idhini ya mwenyewe. Pili, au ameiondosha mahali hiyo mali ilipokuwa na kuipeleka sehemu nyingine. Hiyo ni sharti la pili. Na sharti la tatu, awe amevunja sefu au kasha au kibweta cha fedha. Mtu akifanya haya moja katika haya atakuwa yeye ni anahesabika kwamba ni mwizi. Lakini jingine ni kwamba mali iliyoibiwa iwe ni halali katika Uislamu. Usiseme nguruwe wangu ameondoka hapa, kwa kuwa nguruwe si halali, basi hiyo si mali ambayo inahesabika kwamba mtu akatwa mkono. Jambo la tano, mali iliyoibiwa iwe imefikia angalau tu thamani ya kima cha chini, yani nisabu, ambayo nisabu yenyewe kifedha ni sawa na mizani moja, ambayo katika hesabu mizani moja ni sawasawa na robo ya dinari ya dhahabu, au ni sawasawa na dinari 3 za fedha, au wengine wanasema ni sawasawa na dirham 10 za fedha. Dirham 10 za fedha. Kwa hiyo jingine katika masharti ya kukatwa mkono, isiwepo shubha, yani mazingira ambayo yatakayoruhusu kutendeka kwa kosa. Mtu asifanye kwa kumtegea mtu ili aibe, hapana. Kwa hiyo hilo ni kosa la tatu katika makosa ya hududi. Kosa la nne katika makosa ya hududi ni ujambazi. Ujambazi maana yake haraba. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 5 aya ya 33, basi malipo ya wale wanaopigana na Allah na mtume wake na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa na kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa mabadilishano au kuhamishwa katika nchi. Hii ndiyo fedheha yao katika dunia, na akhera watapata adhabu kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu ameita hii ni fedheha tu, lakini adhabu yenyewe halisi wataipata huko akhera. Hukumu hii itakuwa imetekelezwa katika moja ya hali hizi nne zifuatazo. Ama iwapo raia atavamiwa bila kuporwa mali yake, bado huo unahesabika ni ujambazi. Au iwapo raia atanyang'anywa mali yake kwa nguvu lakini bila kuuliwa, hii ni aina ya pili ya ujambazi. Aina ya tatu ya ujambazi, iwapo raia atauliwa bila kuporwa mali yake, hiyo ni aina nyingine ya ujambazi. Na nyingine ni iwapo raia atauliwa na kuporwa mali yake. Kwa hiyo yote haya yakifanyika, basi huo wote unaitwa ni ujambazi. Inawezekana mtu akavamiwa bila kuporwa mali, ni ujambazi. Au atanyang'anywa mali yake kwa nguvu lakini hakuuliwa, ni ujambazi. Au atauliwa lakini hakuporwa mali, ni ujambazi. Au atauliwa na huku anaporwa mali. Yote haya mambo manne ni ujambazi. Kwa hiyo hukumu yake inafanana. Na nyingine katika yale ambayo yanahusiana na makosa ya hududi ni masuala yanayohusiana na uzinzi. Mwenyezi Mungu anasema wale wanaowasingizia wanawake wataharifu kuwa wamezini kisha hawaleti mashahidi wanne, basi wapigeni mijeledi 80 na msiwakubalie ushahidi wao tena, na hao ndio mafasiki. Hiyo ni sura 24 aya 4. Na katika sheria ya Kiislamu swala jingine la kashfa ambayo ni kumzulia mtu kuwa kazini au kalawiti au kalawitiwa kimwili wa kutenda kosa lililozuiliwa. Haya yote ni katika mambo ambayo ni katika makosa ya hududi. Jambo jingine katika makosa ya hududi ni kunywa ulevi. Adhabu ya mlezi baada ya kushushwa aya sura ya 5 aya 90 hadi 91 zinazoharamisha ulevi ni kutandikwa viboko 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule anywaye ulevi mpigeni bakora. Na imesimuliwa na Anas bin Malik radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpiga mlevi kwa matawi au yani majani ya mitende na kwa viatu. Na Abubakar radhiallahu anhu alimwadhibu mlevi kwa fimbo 40 katika hadithi ambayo imesimuliwa na Bukhari. Baada ya kuangalia hayo makosa ya hudud, sasa hebu tuangazie makosa ya kisasi. Nini maana ya kisasi? Kisasi maana yake ni usawa au kufanana. Katika lugha kisasi maana yake ni usawa au kufanana. Lakini katika sheria tunapozungumzia juu ya makosa ya kisasi, maana yake mtu aliyetenda kosa fulani ataadhibiwa vile vile na kwa namna ile ile iliyotumika katika kumdhuru mhusika. Kwa hiyo kuna kulipiziwa hapa. Mwenyezi Mungu kwa mfano anasema katika sura ya pili aya 178, enyi mlioamini, mmepewa ruhusa kulipa kisasi katika waliouawa, muungwana kwa muungwana na mtumwa kwa mtumwa na mwanamke kwa mwanamke, na anayesamehewa na ndugu yake chochote basi ashikwe kulipa kwa wema, naye alipe kwa ihsani. Hiyo ni tahfifu itokayo kwa Mola wenu na ni rehema, na atakayeruka mipaka baada ya haya basi yeye atapata adhabu iumizayo. Kwa hiyo ukitazama katika aya hii tunaona kwamba makosa ya kisasi kimsingi yako ya aina mbili. Kosa la kwanza ni kuua na makosa ya pili ni kujeruhi. Yote haya yanaitwa makosa ya kisasi. Yote haya ni kukiuka haki ya mtu binafsi, na hivyo sheria inampa ndugu zake au mtu huyo kulipa kisasi au kulipa fidia. Kuhusu fidia, Qur'ani imetufafanulia katika sura ya 4 aya 92, inaeleza vizuri juu ya namna ya kulipa fidia. Aina ya tatu ya makosa ni makosa ya ta'azir. Makosa ya ta'azir maana yake ni makosa yote ambayo Qur'ani na Sunna havijaweka adhabu fulani maalum. Adhabu za makosa ya aina hii hutolewa na jaji kwa idhini ya kiongozi wa Kiislamu. Neno ta'azir lina maana ya adhabu ambayo haijawekwa moja kwa moja katika Qur'ani, bali hutegemea maamuzi ya jaji au hakimu kwa kulinganisha kosa, mazingira ya kosa na adhabu. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo tulikuwa tunaona ni tuigawanye ili iweze kuonekana katika mgawanyo wa makosa. Tumeona makosa aina ya kwanza ni makosa ya hudud, makosa aina ya pili ni makosa ya kisas, na makosa ya aina ya tatu ni makosa ya ta'zir. Kwa heshima kabisa tumalizie kipindi chetu cha leo kwa kuangalia haki za wasiokuwa Waislamu, yani dhimmi. Haki za wasiokuwa Waislamu, hapa tunazungumzia katika dola ya Kiislamu. Kwanza, wana haki ya ulinzi wa mali na maisha yao sawa na Waislamu. Pili, wana haki katika sheria ya jinai, yani penal laws, sawa na Waislamu. Lakini ya tatu, pia dhimmi katika sheria ya Kiislamu katika sheria ya madai wana haki sawa na Waislamu. Lakini vile vile kuna haki ya heshima ya dhimmi, na nyingine kuna sheria ya mtu binafsi, yani kuwa haingiliwi katika imani yake. Tunapozungumzia dhimmi au wasiokuwa Waislamu, tunakusudia watu wote ambao wanaishi katika dola ya Kiislamu ambao hawakulazimishwa na hawalazimishwi kusilimu, lakini wameamua kwa hiari yao waendelee kuishi katika dola ya Kiislamu. Watu hawa wana haki ya ulinzi wa mali na maisha sawa na Waislamu. Wana haki katika sheria za jinai kwamba hukumu zitakazotolewa katika sheria za jinai zitakuwa zinafanana, lakini vile vile sheria ya madai zitakazokuwa zinahukumiwa atakuwa anafuata taratibu zile zile za mahakama ya Kiislamu. Lakini vile vile wana haki ya kuheshimiwa. La mwisho, sheria ya mtu binafsi ambao wao hawataingiliwa katika imani yao. Inawezekana baadhi ya mambo yanafanyika kwao ni halali, lakini kwa mujibu wa Uislamu ni haramu. Wataendelea kuvumiliwa hivyo hivyo katika maisha yao. Kwa hadi kufikia hapo, tutakuwa tunakamilisha kipindi chetu cha leo juu ya haki za wasiokuwa Waislamu, yani dhimmis, baada ya kuangalia haki za mahakamani. Katika kipindi chetu kijacho tutaanza kuangalia mfumo wa uchumi wa Kiislamu. Hadi kipindi hicho, ni wageni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.